Nimetumwa na waziri kwa ajili ya kuwasilisha msimamo wa serikali kwenye kuimarisha sekta ya kilimo. Yanasemwa mengi. Sisi vipaumbele vyetu ni vinne tu kama Wizara ya Kilimo. Kipaumbele cha kwanza ni tija. Tunasema kila siku kwamba lendi iko kubwa sana, lakini lendi haiongezeki, itaisha. Lazima tuongeze tija ya kutumia eneo dogo kuzalisha zaidi. Jambo la pili ni matumizi ya mbegu bora. Ukatumia mbegu bora ya mahindi, mti mmoja wa mahindi ukatoa mahindi matatu, na mwingine ana ekari 30 anatumia mbegu ambayo sio bora anatoa hindi moja. Ekari zako 10 zinakuwa ni sawa na ekari 30 kwa maana uzalishaji. Kipaumbele cha tatu ni masoko. Tunatangaza sana masoko kwamba tuna masoko ya ufuta India, China, lakini watu wa ufuta unauza shambani. Bado hatujaweza kutafsiri masoko kwenye uhalisia.
Maonyesho ya kilimo ya kimataifa, sisi wadau wa kilimo mkoa wa Mbeya na wenzetu wa nyanda za juu kusini, tunaomba yafanyike Mbeya. Kwa nini yanafanyika Mbeya? Mbeya ni mkoa kati ya mikoa mitano. Zamani ilikuwa inaitwa the big, no, minne ilikuwa inaitwa the big four, na imezaliwa sasa hivi kwa mikoa saba, lakini imeuacha Mbeya huko katikati. Ya pili, Mbeya ina hali zote za hewa ambazo ziko mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo wanaolima mazao ya joto sisi tunalima, mazao ya hali ya kati sisi tunalima, mazao ya ubaridi sisi tunalima. Tunaona kama Mbeya ni hub, tuna ardhi ya kutosha. Kuna nchi DRC tunaingia East Africa, yana maeneo makubwa sana. Kwa nini tusipe fursa ili tuone jinsi gani tutakabili hilo chaka? Tuna miundombinu ya kutosha, tuna airport, tuna barabara inazidi kuboreshwa, tuna reli na hata ziwani tuna meli za kutosha kwenda hapo Malawi. Tuna mifumo mingi tu ambayo tunaamini kabisa itafacilitate haya maonyesho, na hawa watu wakija hawataweza kuchoka.
Jamani, tunahitaji sana kuwavuta vijana kuingia kwenye hizi shughuli tunazozifanya. Wizara ya Kilimo imefanya jambo kubwa sana. Mimi niliposikia lile neno hekta 66,000 zimetengwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana waingie kwenye sekta ya kilimo, lile jambo ni kubwa kuliko tunavyofikiria, na tunahitaji kuweka nguvu za pamoja. Na kwa hiyo hata ajenda ndani ya TCCIA lazima ianze kuangalia swala la vijana kuingia kufanya kazi. Hiyo itasaidia sana kuifanya nchi igeuke na iweze kuajiri watu wengi ambao sasa hivi hawana. Tutazalisha mazao mengi, tutaita wanunuzi watakuja tu, kwa sababu tutakuwa na volume ya kutosha, tuna kiwango kikubwa cha kuuza. Ni jambo kubwa sana, na lazima tufanye nguvu za pamoja, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa unatakiwa ufanywe kuwafanya hao vijana waingie kule shambani.